Sasa hizi ndizo dalili za kibingwa. Sasa hizi ushindi wa Yanga wa leo hii ni dalili za ubingwa msimu wa mara ya 4 mfululizo.
Eh? Bwana.
Taka usitake, nilisema chuma cha Mjerumani. Hii Yanga ninavyoiona msimu huu tangu iko ya Gamondi, nikatangaza mapema katika mashindano ya kombe la Kagame, Yanga msimu inakwenda kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Watu wametukana. Sasa ile clip wawe nayo, wahifadhi, na nairudia tena.
Wahifadhi.
Ushindi wa Yanga huu dhidi ya Mashujaa FC ni dalili za ubingwa. Young Africans imepiga polisi na mbwa zake, hivi kesho hapa inarudi na nguruka hapa. Yaani Yanga imepiga polisi na mbwa zake, inarudi na nguruka pamoja na migebuka, wala hakuna shida. Na nilisema mapema, kuna kitu ambacho kiko kwa Triple C Mwamba Lusaka.
Bwana leo ameingia kambani mara.
Ukweli usiopingika, Chama nafasi ndani ya Young Africans hana ya 100% tofauti na vile ambavyo alivyokuwa Simba.
Yeah, sure.
Simba alikuwa na 100% ya kupata nafasi kwa sababu Simba ilikuwa mbovu.
Eh?
Watu hawapendi kusikia nikisema neno mbovu, ni ukweli usiopingika.
Kwamba Chama
Chama alikuwa anapata nafasi ya asilimia Simba, 100% Simba, kwa sababu Simba ilikuwa mbovu. Sawa?
Bwana.
Young Africans kutopata kwake namba kwa 100%, Yanga sio mbovu kwa sababu eneo ambalo anacheza Chama, si ndio? Wako wachezaji wengi wenye ubora ambao wakienda Simba wanapata namba 100%. Pia hii mechi namna ambavyo ilivyo ni kama watu hawana mpango na ligi kwenye hii mechi. Yaani hata washabiki wanapata vizuri. Mechi inayokuja ya Azam na Simba, mechi ya Singida na Yanga inakuwa ni ya kawaida sana. Ila iwe mechi ya Simba na Singida Black Stars, iwe mechi ya Azam na Yanga, ndio utanielewa hapo.
We.
Wewe ukitaka uone mechi tamu, Yanga na Azam, Singida Black Stars na Simba.
Yale yale sema. Yanga.
Si unanielewa vizuri?
Wapo sasa
Sasa wale wakubwa wenzangu hao wameshanielewa. Hujanielewa, njoo Chama Dispensary
kwa matibabu zaidi ya afya yake.
kwa matibabu zaidi pale tutakwenda kuokota watu na tumejipanga vizuri. Dabi Machi 8 tumejipanga vizuri sana.
Tarehe 8 mtakuwa mmepaki pale.
Nakwambia tumejipanga vizuri sana hiyo mechi.
Chuma cha Mjerumani kwa Simba Sport Club, performance yake ya hivi karibuni na aenda kukutana tena na Azam. Unaona kuna mabadiliko yote chuma cha Mjerumani?
Ukweli usiopingika, Simba iko kwenye form nzuri, sikatai. Na Azam FC pia licha kuwa imedondosha alama 4 kwenye mechi mbili, lakini sitaki kuamini sana kwamba itakuwa kivile sana, yani mambo ya ulaini laini. Lakini Azam inaingia kwa Simba kama underdog. Hii haina tofauti na Simba inaingia kwenye mechi dhidi ya Young Africans Machi 8 ni underdog Simba. Yes.
Simba hii
Azam inaingia kwenye mechi na Simba Jumatatu. Azam ni underdog. Sawa? Wewe kwani wewe kwenye head to head nani kapasuka? Simba kwenye mechi dhidi ya Yanga Afrika Machi 8, Simba inaingia kama underdog. Unabisha Yanga kakufumua mara ngapi? Haya, Azam anayebisha, Simba imefunga Azam mara ngapi? Mechi ya mwisho mtu kala 2 si 3 Zanzibar kule. Si ndio? Ateba Tevez pamoja na Fabrice Ngoma. Si ndio? Sasa Ateba Tevez.
Ateba
Sasa hii ni wao kututhibitishia kwamba Amri Kiemba alichokisema sio kweli. Tunakwenda kuifunga Simba. Lakini vinginevyo Amri Kiemba ikitokea Simba imefunga Azam FC, Azam inabidi watoke nje wamuombe radhi Amri Kiemba Rastafari. Amini ninachokwambia hadharani.
hadharani
Wao wamemsanua hadharani na wametoa mpaka mifano ya maandishi. Wakifungwa wamuombe radhi Amri Kiemba. Ni rafiki yangu sana Kiemba. Sana sana.
zetu.
Ni rafiki yangu sana. Haiwezekani. Yule ni kocha, ni mchezaji.
Yeah, sahihi.
Hata kama akacheza mechi mbili za Simba na Yanga, sawa? Kwani alikuwa haoni kinachoendelea? Sasa kumbe unakujaje kumpinga? Mkifungwa Azam, njoni muombe radhi Amri Kiemba.
Coach, kinachoendelea chuma cha Mjerumani kwa Zaka za kazi leo kwenye press na waandishi wa habari amesema miongoni mwa watu ambao walichangia kupoteza mechi yao kule ni waamuzi, na kuna tukio la mwamuzi kwenye mechi ya Simba dhidi ya Namungo, red card ile imefutwa. Pengine mchezo wa kesho wa Simba na Azam, waamuzi.
Moja kati ya watu ambao watakao tufanya tuenjoy kuona mechi kati ya Simba na Azam ni waamuzi. Ukweli usiopingika, waamuzi wetu nchi hii wamekuwa pasua kichwa. Yaani tuache kumungunya maneno, tunauharibu mpira wetu. Ni aheri mtu akikosea aambiwe, bwana hapa umekosea.
Unanipata vizuri? Sasa mechi ya Azam na Simba wameibeba waamuzi, aidha kutuharibia au iwe bora zaidi. Wakati nasema ile kadi nyekundu ambayo amepewa mchezaji Derrick Mkombozi ni ya mchongo, watu walinitukana sana na wengine mpaka viongozi.
Ya sahihi.
Wanipata vizuri?
Sahihi.
Na mimi nawauliza kwa nini imefutwa? Na nilisema kama ni kadi nyekundu mwamuzi alideserve kuweka tuta.
Ya sahihi, lakini hakuweka
Umenipata vizuri? Lakini leo hii kadi imefutwa, mnasemaje?
bodi ya ligi
Niombeni radhi chuma cha Mjerumani.
Wakuombe radhi.
Yes.
kwenye comment ya.
Yes.
Sawa sawa, nakuelewa vizuri.
Yes. Unanipata vizuri? Mechi ya Yanga na Mashujaa nikasema Mashujaa ikiingia kichwa kichwa goli kuanzia 3.
Na kweli.
Wanapiga polisi na mbwa zake, wanakuja na migebuka na nguruka, tunasherehekea, tuna enjoy. Na ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Sasa mechi ya Azam na Simba, Simba na Azam, waamuzi wasiharibie mechi. Timu ishinde kwa ubora wake. Ni ukweli usiopingika anachokisema Zaka za kazi. Mechi ya Zanzibar Azam ilinyongwa. Goli la Ateba ilikuwa ni offside. Goli la nani ule la Ngoma ilikuwa ni offside. Wanipata vizuri? Sasa tunafanyaje mpira wetu? Azam ishinde kwa ubora wake, Simba ishinde kwa ubora wake. Waamuzi wasiharibie mechi. Wasiharibie mechi. Tunaambiana ule ukweli. Maana kuna mmoja mpaka alinipigia yuko kwenye kamati huko.
Wewe.
Unawasema waamuzi, unawasema na mimi namuuliza kwa nini nimefuta kadi nyekundu? Kama mimi nilikuwa nasema uongo.
Na hii chuma cha Mjerumani inadidimiza.
Inadidimiza na inaharibu kabisa. Wanipata vizuri? Kwa sababu pale, yani pale ni sasa mtu ambaye akakutengua nyonga. Unakwenda kutoa kadi nyekundu ya hovyo kabisa. Maana yako umeshaharibia mfumo wote wenzako namna ya kuweza kucheza. Na kocha alisema kwamba kadi nyekundu imekwenda kuniharibia approach game yangu yote. Sasa maana yake nini? Maana yake nini? Simba inabidi ishinde kwa ubora wake, Azam ishinde kwa ubora wake. Waamuzi waache mambo ya kitoto. Watu wana invest kwenye hivi vilabu.
Chuma katika mechi za hivi karibuni za Simba, kila mara baada ya mechi inapotamatika lazima swala la refari liibuke.
Tumalize. Yeah. Yeah.
Pengine tutegemee na hata kwenye mechi ya kesho.
Itategemea. Yaani hii itategemea namna ambavyo waamuzi wameamkaje.
Sema
Sitaki kuona waamuzi waingie moja kwa moja kuwavuruga Azam FC. Sitaki hicho kitu. Simba wao washinde kwa ubora wao. Wanipata vizuri. Na kuanzia leo nasema ushindi wa Yanga Afrika dhidi ya Mashujaa FC, marufuku kusikia washabiki wa Simba sasa wajenga timu. Wakiongoza ligi wanasema wanautaka ubingwa. Marufuku.
sawa.
Taki mambo ya kishamba.
Sawa sawa.
Yaani tutaki mambo ya kishamba. Leo Yanga imeshinda fresh kabisa. Na kelele za GSM utazisikia. Utazisikia. Ndio maana nikasema Yanga imeshinda kwa ubora wake. Unapata vizuri? Kama Simba wanakereka na udhamini wa GSM, GSM anataka kudhamini leo kesho Simba. Sana.
Akaidhamini.
Sana.
Simba Sports.
Wamemnyang'anya tenda hiyo, alikuwa ameomba na yeye tenda ya kutengeneza jezi. Jezi wamekata jina lake. Wameweka majina yao pale, lakini GSM aliweka pale, sawa, kuwa msambazaji na mtengenezaji wa jezi. Ameomba Simba.
Umemla kichwa.
Amemla kichwa GSM. Na mimi ninachokuambia, kama Simba wangekubali GSM atengeneze jezi zao kupitia sheria Ngoi, msimu ujao Simba wangeongoza kuuza jezi kuliko Yanga.
Kwa nini chuma cha
Kwa nini?